That as much as we're going to be playing basketball, we're also going to be having therapy sessions, breakout rooms, art therapy, game therapy, blood donations, health screenings, you name it. So it's really just the common ground to use sports as a uniting factor.
So basically hii michezo ni kuleta tu vijana pamoja, na through playing basketball inawasaidia ku relieve a lot of things from stress and stuff and stuff. So it's a very good opportunity that just coming together as a community.
This particular tournament does not only focus on the sports. Sports is a platform. Sports is a tool for release. It's also a tool for convening people. You see, young people are here because of the interest of the game.
Tukitoka Komarock tuelekee Kaloleni. Zaidi ya mabondia 30 wa viwango vya chini kutoka kaunti ya Nairobi walishiriki mashindano ya ndondi ya Obunga yaliyoandaliwa katika eneo la Kaloleni jijini Nairobi. Washikadau mbalimbali wameitaka serikali kuongeza ufadhili kwa vilabu vya ndondi vya mashinani na kunoa vipaji vya wanamichezo wachanga.
Tournament ya Harold Obunga tumekuwa tunaihost ili ikuze kipawa za vijana, na machampions wametoka hapa, wamekuja mpaka wanawakilisha Kenya. Kitu ingine.